Hujambo mtazamaji, basi kwa mara nyingine tena karibu. Hizi ndizo taarifa za KTN leo. Mshukiwa mmoja wa ubakaji ameuawa mapema hii leo katika eneo la Juakali mjini Meru kwa tuhuma za kumbaka msichana mwenye umri wa miaka 7. Mwendazake anayefahamika kwa jina la utani ama mshukiwa huyu anayefahamika kwa jina la utani kama Madawa amedaiwa kuhusika na visa kadhaa vya ubakaji katika eneo hilo. Mary Kilobi anafungua taarifa za KTN leo na taarifa hiyo.
Wenyeji wa eneo la Juakali Meru wakitizama kwa mshangao matukio yaliyojiri katika eneo lao ambayo ni kubakwa kwa msichana mwenye umri wa miaka 6. Yadaiwa kuwa mshukiwa alimtendea unyama huo msichana mdogo pale mamake alipokuwa ameenda sokoni na kumwacha na kaka zake.
Wakaja akamtoa kwa nyumba, akafunga brother zake kwa kamba, alafu akachukua sister yake akaanza kumrape.
Mshukiwa yadaiwa alimpeleka mtoto huyo katika shamba la nyasi aina ya nepia lililokuwa karibu na njia, na waliokuwa wakipita waliposikia mayowe hapo ndipo walimfumania.
Si poa kuchukua sheria katika mikono, lakini hata kama ni wewe ukiwa rajia ukute mambo kama huyo, mtoto mdogo anarepiwa, huwezi kataa kupiga mtu kama huyo.
Hii si mara ya kwanza kwa mshukiwa huyo kwa jina Koome kuhusishwa na tuhuma za ubakaji. Mama ya mwathiriwa pia amedai kuwa aliwahi kubakwa na jamaa huyu awali.
Hao ndio wenye walikuwa wamenirepa, hata mimi nikiwa mama yake. Huyo ndio mmoja alikuwa amenirepa, na kuna wengine wamebaki hapa Juakali.
Labda ni wangapi wote?
Wako wawili wamebaki, Murerwa na mwingine anaitwa Blaki. Blaki ndio huyo, na watatu wako namjua.
Mbunge wa eneo hili amekashifu pakubwa uhalifu huu na kutaka ubakaji wachukuliwe hatua kali.
Huwezi kuwa tunapoteza wasichana wetu kwa ubakaji, na naongea na wanaume pia, kwani walikosa wasichana ya kutembea nao, wanaenda kubaka wasichana wa miaka 7.
Visa vya ubakaji mjini Meru vimeongezeka, kwani hiki ni kisa cha pili kushuhudiwa kwa muda wa wiki moja. Wiki iliyopita msichana mwenye umri wa miaka 8 alibakwa na mwili wake kupatikana katika shamba la mahindi katika eneo la Kianchuri. Mary Kilobi, KTN Leo.